Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Naam, karibu tena katika Uwoya Fashion and Trend. Langu jina mimi naitwa Jimmy Godfrey. Kila siku nakuletea matukio mbalimbali ambayo yanakuwa na trend, bila kusahau story mbalimbali, maybe za kisiasa, entertainment, sport na story zote ambazo zinakuwa zinagonga vichwa vya habari katika vyombo vya habari na masikioni mwa watu wengi sana. Lakini ukweli sahihi kuhusiana na vitu vyote ama story zote za town, Uwoya Fashion and Trend ndio sehemu sahihi ya kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kumekuwa kuna matukio mengi sana ambayo yanatokea siku hadi siku, na hatimaye Waswahili wengi ama Watanzania wengi wanaamini kwamba matukio kama haya ambayo yanazidi kutokea na visa na mikasa ambayo vinazidi kutokea na vinakuwa ni visa visivyo vya kawaida, yani ni visa vya ajabu, visa vya kusikitisha. Babu kamfanyia kitu fulani mtoto, babu kamfanyia kitu fulani mtoto, bibi kamfanyia kitu fulani mtoto. Kwa ni mambo ya kusikitisha sana ambayo yanatokea katika ulimwengu wa sasa hivi. Lakini story ambayo imeweza kushika headline katika vichwa vingi vya habari siku ya leo ni kuhusiana na yule babu ambaye amembaka mtoto. Babu huyo mwenye umri wa miaka 58 ambaye amembaka ama kumlawiti mtoto wa shule. Just imagine. Na sio mtoto, yani kalawiti watoto. Na story kamili inaenda hivi, ni kwamba jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro linamshikilia mwanaume mmoja anayejulikana kwa jina la Yahaya Idi, mkazi wa Njoro, kwa tuhuma za kubaka na kulawiti watoto watano wanaosoma darasa la tatu katika shule ya msingi Chemchem iliyopo manispaa ya Moshi. Akizungumzia leo Julai 16, kamanda wa polisi mkoani humo Hamisi Isa amesema tukio hili limetokea Julai 15 baada ya watoto hao wenye umri kati ya miaka 4 hadi 10 kufanyiwa ukatili huo wakati wa mapumziko. Kwa mujibu wa kamanda, imeelezwa kuwa watoto hao walitoroka shuleni na baadaye kurejea. Mmoja wa wale watoto alikuwa anatembea huku akichechemea, na baada ya kuhojiwa alidai wametoka kwa babu Yahaya, na kwamba uchunguzi wa awali umeonyesha watoto hao kubakwa, huku mmoja akiwa ni mtoto wa kiume aliyeweza kulawitiwa na babu huyo. Kwa ni moja kati ya story ama matukio ambayo yanasikitisha siku hadi siku katika ulimwengu kama huu. Ni nchi gani? Tanzania tushakuwa ni nchi gani ya ajabu ambayo kila siku mambo kama haya yanatokea? Kwa hiyo inatubidi kuna wakati viongozi wa dini na watu wa kawaida tukemee, maybe kwa kusali the way you can, ama the way utakavyoweza kemea, ili ni pepo ambalo linazidi kutuangamiza siku hadi siku. Langu jina naitwa Jimmy Godfrey, nimekuletea tukio hilo ambalo limetokea huko mkoani Kilimanjaro. Usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Tazidi kukuletea matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yanatokea kila siku, na utajua na utakuwa wa kwanza kuhabarika kwa stori zote ambazo zinakuwa zina make headline kwa town. Na utakia siku njema.